Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, tunahitaji kufurahia na kufurahia tu ndani mwake, kwa sababu ni Bwana ambaye ametukirimia nafasi hii, ametupa uwezo wa kuona siku kama ya leo. Karibu tena zaidi kwa kiduchu chetu katika sehemu yetu ya himizo, tupate kusoma andiko asubuhi ya leo, na najua kwamba Mungu atakutenda wema. Naam. Fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza, mstari wa 13 hadi 21. Kifungu kirefu kidogo, lakini basi soma pamoja nami 1 Samuel chapter 1 verse 13 through to verse 21. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 13. Hapo jana, kama ulikuwa pamoja nasi hapo jana, utapata kwamba ujumbe huo kwa kwenye mtandao, kwa kwenye YouTube tayari kutafuta himizo letu, Victor Mandala Himizo, hapo utapata moja kwa moja napozidi. Naam, napoangalia pale katika himizo hili, kitabu sura jana, of course tunaendeleza pale tuliachia jana. Sura ya kwanza mstari wa 13 kuendelea hadi 21. Biblia inasema hivi, naam, katika mstari wa 13 kwamba Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa, niruhusu nianzie 12 ndio angalau upate vizuri. Hana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiria kuwa Hana amelewa. Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyomo rohoni mwangu. 16. Usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako. Hana akaenda zake akala chakula na hakuwa na huzuni tena. 19. Kesho yake asubuhi Elkana na jamaa yake waliamka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama, kule Rama. Elkana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Hana akamwita mtoto huyo Samueli, kwani alisema, nimemwomba kwa Mwenyezi Mungu. 21. Amalizie pale. Elkana na jamaa yake yote wakaenda tena Shilo na kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu ya kila mwaka na kutimiza nadhiri. Naam, kutimiza nadhiri. Naposoma pale ni kifungu kirefu, lakini twamuona Hana ambaye alikuwa amekaa chini ya mtumishi wa Mungu Eli kwa muda. Tukimwangalia Hana alifika mahali, of course, naamini kwamba alikuwa ameenda Eli akamwombea. Naamini ya kwamba unajua wakati na mchungaji wako, kuna wakati unafika mahali unaamua wacha niende niombe mwenyewe, wacha niende niambie mchungaji wangu aniombee. Kwa hivyo naamini alikuwa amechukua hatua hizo zote, kwa sababu Hana ni mtu ambaye alikuwa na kilio kutokana na kule kukejeliwa, kuchekelewa. Kwa hivyo basi akachekelewa, akafanyiwa hayo yote, na baada ya kufanyiwa hayo akaenda tu kanisani, baada anaenda kuomba. Of course hiyo kuchekelewa nafikiri ilikuwa inampush aendelee kuomba zaidi. Ndiposa basi mara nyingi pia ni vizuri kuwa na changamoto fulani katika maisha, maana zinatupush kufanya kile ambacho labda hatungalifanya kama hazingalikuwa. Kuna mtu mmoja alisema ukifika mahali ili upate kujua mtu vizuri, wakati kuna fence mahali au ua, alafu kutokea simba, adrenaline kwa mwili inafanya kazi mpaka mtu anaweza akaruka fence ambayo akiwa in normal circumstances hata afanye aje hawezi ruka, lakini akiona kuna taabu inamfuata, wanasema mtu kimbia kulingana na kile ambacho kinamfuata. Anyway, acha tusiende kule. Kwa hivyo basi Hana akawa ameenda pale, lakini la ajabu ni kwamba wakati huo wote Eli amemwombea haijatendeka. Wakati huo wote labda amekaa chini ya Eli haijatendeka. Alafu wakati mmoja, wakati ameenda kuomba peke yake, Eli naye anasema wewe utalewa hadi lini? Yaani kumaanisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi, huyu ni nabii, you are prophet, the man of God. Na assume kwamba anataka kuwa, yafaa kuwa na ule ufunuo kwamba anapoona ukiwa kanisani Mungu angalau amfunulie, amwambie, hey, huyu mtu anaomba. Lakini badala hivyo anakuja na kudhania kwamba unalewa.
Kile unishangaza ni kwamba tukienda kanisani, kuna watu huhama kanisa, kuna watu kasirika na mchungaji kwa sababu hajamsalimia. Kumsalimia tu. Anasema mchungaji hajanisalimia, siku hizi amekuwa na kiburi sana. Hiyo kanisa siendi. Ni heri nitafuata online basi. Oh, nitahama. Kwa hivyo mtu anafika mahali anakasirika, anahama. Kisa na maana hajasalimiwa. Lakini mwangalie Hana, alienda pale mpaka mtumishi wa Mungu mwenyewe anasema kwa maneno yake, mwambie sasa wewe utalewa hadi lini wewe? Na unalewa mapema mapema aje hivi? Kwa hivyo anaenda ni kama anamkashifa, anamkataza. Labda angekuwa mimi na wewe, labda angekuwa ni mimi ningekasirika. Wacha nisikuweke pale. Mimi labda ningesikia niseme, yani mchungaji, mimi niko na huzuni, niko na uchungu, alafu anafikiria nimelewa. Hai, mtumishi wa Mungu mgani huyu? Labda ningesema hivyo, labda. Naangalia, tunajiweka katika viatu vya Hana. Lakini la ajabu ni kwamba Hana badala ya kukasirika, aliexplain maneno yake, akamwambia usimdhanie hivyo huyu mwanamke, mimi ni haya na haya napitia, naomba namwaga roho yangu mbele zake Mungu. Ile iliposikia akasema, oh, okay, kama ni hivyo basi Mungu akujalie. Alitamka tu neno, hata sikumwombea, alimtamkia tu neno na kwenda. Tunaona baadaye tukisonga sogeza mbele kwa ajili ya muda, ni kwamba ilifika wakati tunampata Hana akapata ujauzito, baadaye akapata mtoto. Ili apate mtoto ina take muda, ni kama miezi 9 plus muda ambao ule alienda, oh, hivyo hivyo. Kwa hivyo ili mtoto pia akue, ili aende atolewe kama nadhiri ambayo alikuwa ameweka mbele za Mungu aende aitoe, ni kumaanisha kwamba ni miaka kadhaa. Lakini ninapoangalia pale inamaanisha kwamba Hana hakuhama kanisa, Hana hakukasirika. Lakini wengi wetu kuna miujiza nyingi, kuna baraka nyingi zetu zimetupita. Kisa na maana ni huku kwa hamahama. Unafika mahali kidogo umekaa kanisani, wakati umekosewa kidogo na mzee mmoja wa kanisa, sijui ndio chairman wa wazee, sijui ndio chair lady wa mama, amekosea, unakasirika, unahama. Wangapi ambao tumehama kanisa kwa sababu ya kukasirishwa na mke wa mchungaji? Wangapi tumehama kwa sababu ya kukosewa na praise and worship leader? Wangapi? Hiyo ni umekosewa na mtu mmoja, unahama kitu kidogo tu. Na huko ndio kumefanya wengi tumekosa baraka zetu. Maana wakati tumeomba Mungu amefika mahali sasa ndio baraka zinaletwa. Hey, zikifika hapo wewe ulishahama, ulichange destination yako. Ni kama kuna mtu mmoja anasema you change goalpost. Nikiangalia upande huu nataka kupiga ile, unaona zile tulikuwa tunachapa scissors. Naona kuna post iko hapa ya kufunga bao. Wakati nachapa scissors napata, oh, kumbe hii post ya kufunga bao ilisongezwa huku, siwezi funga. Na vivyo hivyo ndio unacheza. Baraka zikikujia, muujiza wako ukikujia, hauko mahali ulikuwa. Sisemi kwamba ukae mahali pamoja miaka yote, lakini si vema kuhamahama tu. Kaa mpaka ujue wakati wangu umekamilika wa hapa. Mungu amekuelekeza toka, songa kwingine, lakini si kuhamahama tu. Uko kwa kanisa hili, wanafunza hivi kidogo, baada ya miezi 3 umehama. Ndio wengi wetu, na hii ndio sababu ya wengi wetu kukosa baraka zetu. Umeombewa na wakati inakuja hivi umeshachomoka. Ni kama mchimba migodi, unachimba unachimba, unajua hapa chini kuna dhahabu, unasonga unasonga unasonga, wakati unafika mahali una give up, unasonga kwingine. Hapo kwingine unapata ndio unaanza fresh, kumbe hapa kwingine ulikuwa umekaribia. So kila wakati unaanza fresh, unaanza fresh. Hivyo ndio baraka zetu zinatupita. Mungu akusaidie, anisaidie kwamba tusiwe watu wa kuhamahama, tusipoteze baraka zetu, tusipoteze chances zetu. Naam, kuhama kwingine ni sawa, lakini usihamahame. Sisemi kwamba ukae mahali pamoja miaka yote, lakini kaa mpaka wakati Mungu amesema imetosha, enda huku kwingine. Imetosha, enda huku, maana kazi huduma yako ya hapa imefika kikomo hivyo. Lakini kuhamahama ovyo ovyo, unahama kanisa hili uko huko uko huko mpaka unakuwa tourist kwa makanisa. Hiyo ndio imeharibia wengi wetu. Mungu atusaidie tuwe watu wa kutulia, na Mungu atatenda. Hana alitulia na mwishowe akapata baraka zake papo hapo. May that be your portion. Na kama you are in the wrong place, please Mungu akufunulie utoke mapema, usije ukachanganywa. Lakini kama kuna pahali Mungu amekuweka, ngoja mpaka wakati wake. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, nawapenda sana. Lakini katika neno letu la leo Najua kwamba tumesikia mengi, lakini kumbuka kuna watu waliniambia, "Victor, ningependa kuwasiliana nawe," na basi ni vema ukitaka kuwasiliana nami, utaka labda kuna comment yoyote, jambo lolote ungependa kunijuza, wasema kwamba Victor, nataka kusemezana nawe, nataka kutuma WhatsApp na kadhalika, pia nijuze kule unatizama ukiwa ni sawa, ambapo basi ukienda pale kwenye nambari yangu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Ndio tena taratibu, 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Na kumbuka, kabla uondoke hapa, na kuomba hivi, make sure ume subscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema. Kuna alama ya thumbs up, inamaanisha like. Click tu hapo, nitakuwa vyema zaidi. Mungu akutende wema. Kwa hivyo please, narudia tena, make sure kuna neno la subscribe pale, click tu kwenye neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, nijuze unatazama ukiwa wapi, na kama niyo nazungumzia sema amen na kadhalika, alafu zidi click thumbs up na zidi kutegea pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nawapenda sana. Nakumbuka hivi kwamba kuhamahama huku huenda kakukosesha. Hata sometimes kuna watu wahama tu kanisa ovyo ovyo, labda umepewa transfer ya kikazi, inaeleweka. Semi kwamba nataka unielewe vizuri, semi kwamba yafaa ukae mahali pamoja miaka yote, na ndiposa nikaomba nikasema, if you are in the wrong place, baraka zako zikikuja zinatafuta mahala ambapo yafaa uwe. Kwa hivyo kuna uwezekano zitakupita kwa sababu you are in the wrong place. Mungu akufunulie, if you are in the wrong place, uchange uende pahala ambapo yafaa uwe, lakini usiwe mtu wa kuhamahama. Ukifika mahali unajua this is the man of God, Mungu ametuma kwa ajili yangu, kaa chini yake, tulia, ngoja baraka zako zitakupata hapo. Lakini iwapo muda wako wa kutoka utafika, kaa mpaka kabisa ukamilishe kile ambacho Mungu alikutuma pale kufanya, alafu uende zako. Itakuwa vema, utakuwa baraka, utatoka mpaka utasherekea watu ukienda, mtakuwa marafiki hata baada ya kwenda. Lakini ukifika mahali ni hapa pale, kuna uwezekano. Mungu atusaidie. VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Mungu tuomba tusaidie, tupe hekima ili Baba tufanye maamuzi katika maisha, haswa kwa huduma, yale ambayo yanatokana na mapenzi yako. Tusifanye maamuzi yetu tu, bali yatokana nawe. Tusije tukaregret maamuzi yoyote, bali tufanye kwa hekima itokayo kwako. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Shalom, nawapenda zaidi. Subscribe, semezana nami. God bless you.